Asante DJ, asante. Unafanya kazi nzuri sana. Kwa jina naitwa MC Noel Rasa, niko mbele yenu wageni, naona mmependeza sana. Kila mmoja mwambie mwenzake, bwana umependeza leo, umevunja kabati. Aya, nafurahi sana kwa nanyi, na leo tuko hapa kwa ajili ya watu maalum, watu ambao wametufanya sisi hapa leo tuna furahi kidogo, sio kidogo, yani tunafurahi. Naomba bwana na bibi Urassa watakuja. Naomba wakiwa wanakuja tusimame wote tuonyeshe yani ile shamra shamra sasa, yani kuonyesha kwamba sasa wao wamevunja ile rekodi ya kuwa kitu kimoja. Nadhani tunaelewana. Aya DJ, naomba twende tuwaingize bwana na bibi Urassa.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi punde tutakaribisha maharusi wetu wapendwa, usiku mzuri wa Edgar na mwenzake Jacqueline. Lakini kabla ya kuanza shughuli yetu pendwa, usiku mzuri wa wageni wetu hawa wapendwa wetu, ningeomba kina Rimo tusogee pale mlangoni kwa ajili ya kuwakaribisha wakwe zetu na tuweze kuanza shughuli yetu. Karibuni sana.
Ladies and gentlemen, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Karibuni sana kwenye sherehe yetu kati ya Bwana Elias pamoja na Veronica John wanapoingia kwenye chama hiki kisichofilisika. Tunawakaribisha sana, wako nje, lakini kabla hawajaingia tutaanza kuingiza kwanza wageni waalikwa. Karibuni sana, tufurahi, tushangilie. Hii ni siku yetu ya furaha. Ukiona umenuna, jitafakari kidogo, utoka nje afurudi tena, uwe na tabasamu na furaha, kwa sababu wenzetu wanaingia kwenye chama kisichofilisika. Asante.
Naam, habari ya jioni. Cha kwanza, huu ndio ule muda ambao kwa kweli tulikuwa tunausubiri kwa hamu sana, mabibi na mabwana. Kwa heshima kubwa naomba nitambue uwepo wa wageni waalikwa kutoka pande zote mbili, yani upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Na kwa taarifa fupi nilionayo ni kwamba watu wa shughuli yetu tayari wameshawasili, wapo hapo nje. Kwa hiyo tunaelekea kwa ajili ya kuandaa na kuwakaribisha ukumbini. Hivyo ningeomba kama vile ambavyo tulitumia utaratibu wa kuwakaribisha nyie tukafurahi pamoja wakati mnaingia, tungesimama kwa ajili ya kuwakaribisha ndugu zetu sasa, ili tuende kuanza sherehe yetu. Naam, asante, nashukuru. Nilikuwa nafanya presentation ya kipengele ambacho nilitakiwa nikifanye, lakini pia nilikuwa nashukuru kupata nafasi hii. Kwa hiyo ninaomba niseme neno kidogo. Leo ni mara yangu ya kwanza nashika mic. Kwa hiyo lile neno pale kwa huu wakati nilikuwa nausubiri kwa hamu ulikuwa unawakilisha kuanza ile shughuli yetu pale ya kuwakaribisha maharusi, lakini sasa nasema toka ndani ya moyo wangu kwamba nashukuru kupata nafasi hii ya kushika maiki, na naamini watu wote mnaonisikiliza mnakipokea ninachokisikiliza. Ni kweli kwamba ni nafasi yangu ya kwanza kushika maiki na kuzungumza kwenye karatasi kama hii kwa dhamira ya kutaka kufanya kitu hiki. Mara zote huko nyuma nilikuwa nikiambiwa kwamba unaweza ukafanya, unaweza ukafanya, lakini sikuwahi kuthubutu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimemsumbua sana Cheni. Najua atakuwa kwa sababu ya ubize na popularity yake anapata meseji nyingi DM, lakini mimi nimeanza kumtafuta Cheni nyingi sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kwenye group nimeona watu wanasema wanatoka Morogoro, wanatoka Mbeya, wanatoka Moshi. MC Ndimbo ametaja Mbinga. Sasa sijui kama wote mnakufahamu, lakini mtu ambaye atakuwa ametoka Mwanza atakuwa kidogo ndo distance yetu inafanana fanana. Kwa hiyo mimi nimetoka Mbinga kuja kufuata hii kitu hapa. Kwa hiyo kiukweli nina furaha sana. Na kingine cha ziada, nataka niwaambie jambo moja. Naomba ukifika mtazame mwenzio, tabasamu. Tabasamu linaunganisha, tabasamu linaponya. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa MC Ngaru JR. Kwa niaba ya kamati naomba niwashukuru wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki. Tuseme asante kwa kuweza kufika katika sherehe hii na mmependeza sana. Nianze niseme machache, ingawa kwamba tumeambiwa kwamba tutoe salamu, lakini naomba niwashukuru uongozi kwa kuandaa shughuli nzuri kama hii ya leo. Kwanza tumefika na mambo mawili. La kwanza, tumekuja na jambo moja ambalo linatuwezesha kuweza kupata mambo ambayo ni mazuri ambayo huweza kutufanikisha mbele ya safari. Na hapo ndio utaelewa usemo unaosema kwamba haba na haba hujaza kibaba, lakini mimi nitapindua kidogo. Haba na haba zinakuwa haba mbili. Tumekuja na jambo moja na sasa zimekuwa jambo la pili, maana tumeongeza fursa. Mungu awabariki sana.
Hello. Kwanza mmependeza, mna furaha, mna yani sijui hata nisemeje. Hebu mgeukie kwanza mwenzio mwambie umetokelezea. Namna hiyo. Kwa majina mimi ni MC Comfort au unaweza kuniita Faraja. Kazi yangu ni kukufariji, kukuliwaza na kukuwezesha kwa namna yoyote ile. Karibuni, hii ni siku ambayo ameifanya Bwana, hakika tutaifurahia na kuishangilia. Ni usiku pekee wa Ana. Ana, tunajua umekuwa binti mzuri, umetembea vizuri, umeonekana. Karibu sana, karibu sana DJ, tuletee mwali wetu.
Hello. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawapenda wote, punga mkono wote. Tuko jioni ya leo mahali hapa kwa ajili ya kitchen party ya binti yetu anaitwa Anna. Naomba kuongea kidogo kwa ajili ya Anna. Anna, ninataka kuongea na wewe kidogo kwa ajili ya kiasi. Nini maana kiasi? Neno kiasi ni neno moja pana sana, lakini jioni ya leo nitaongea kwa ufupi sana. Ana, kiasi unapokuwa unaongea na mumeo. Mara nyingi wanaume hawapendi makelele. Wanaume wa sasa hivi wanapenda kudekezwa. Ana, unapokuwa na mumeo ukaongea naye taratibu, usiongee kwa kupaparika mpaka majirani wakasikia. Piga kelele kwa ajili yake, shangilia kwa ajili ya Ana. Asante. Ninaomba DJ tupatie mziki halafu tutaendelea. Asanteni.
Alijua naanza kutoa hela sasa kwa walioshika mic vizuri. Yeah, nilikuwa nataka ni brief kidogo. Moja, natamani kuona ukiwa umetabasamu hapa. Jiachie. Sisi wote si washikaji, si wote tuna chat. Yeah? Moja. Na pili, usiweke mkono mfukoni. Yeah? Najua kuna hofu fulani, lakini usiweke mkono mfukoni. Ya tatu, jipe, ongea kwa energy. Yeah? Energy. Najua kuna watu wanafikiri ukiwa na sauti nyembamba hauwezi kufanya UMC vizuri. Kwa tunataka ile sauti hiyo hata kama ni ndogo iwe imeshiba, yani tu unaongea kama umeshiba, right? Lakini nilikuwa mwanzoni tulikuwa tunatamani tuone kila mtu anakuja hapa anatoa ile introduction ya mwanzo. Yaani ndio umefika, ya, umefika umeshika microphone unawakaribisha wageni. Lakini nilikuwa nafikiri kwa sasa ni kama tunakubali. Hebu tukuache, chagua kipengele chochote kwenye harusi. Wote tunazijua harusi. Chochote ila kisizidi dakika 2. Chochote ujiachie. Na microphone jamani haishikwi hivi. Hivi wanashika waimbaji. Yeah, hivi wanashika wazee wa rap. Yo, yo, si ndio? Lakini wazungumzaji tunashika microphone chini hapa. Kuna wenzangu MC Makena huwa anaishika hivi. Mimi na cheni kidogo nafikiri mimi huwa napenda kuishika microphone kama hutaki hivi lakini umeshika. Yeah? Usishike kama itakimbia. Ila kingine kuna wengine wanaishika wanaweka kidole hapa chini. Kuweka kidole hapa chini ukiwa na microphone kama hii yenye kushiba nzuri huwa haileti shida. Lakini kuna wakati kuna microphone ambazo ukiweka mkono hapa chini zinakata mawasiliano. Kwa mara nyingi tunashauri kidole hiki usikiweke chini ya mic, ukiweke ya. Kwa hiyo ukiweza kushika hivi kama ninavyoshika mimi fine. Kuweza kushika hivi lakini mkono usiwe juu huku. Yaani kuna watu wanashika hivi hivi mic. Hii wanashika wanaimba wale.
Kina Jide ukuta ameshika hivi anachezesha na vidole vyake namna hii, yeah? Lakini wazungumzaji microphone tumeelewa eh? Yeah? Haya, anayefuata.
Anayefuata aje. Lakini pia kwa kuongezea, ongea maneno yasikike. Ongea maneno yafanyaje? Yasikike. Usiongee haraka haraka. Ongea mgeni wako mwaliko anataka kujua unataka kuongea nini. Kwa ukiongea haraka haraka anaweza akashika maneno mawili tu. Asante, karibu.
Habari zenu mabibi na mabwana, niliyepo mbele yenu naitwa MC Esther. Nawapenda, nimefurahi kuwaona, mmependeza sana. MC, naomba uniletee. DJ, naomba uniletee bibi harusi wangu, amependeza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jioni ya leo mko na MC wenu anaitwa Madam Fifi. Tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya Bwana na Bibi Robert Lekule kwa ajili ya harusi yao. Wageni tunawakaribisha, karibuni sana. Tujumuike pamoja.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni ya leo nakwenda kukuongozea shughuli yako, naitwa MC Ana. Nipige makofi na vigelegele tafadhali. Wageni waalikwa, mmependeza vilivyo. Tunakwenda kufanya kitchen party ya dada Lulu Nation. Tunamfahamu? Piga makofi na vigelegele. Studio, naomba niletee Lulu Nation ndani ya ukumbi. Asante.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Karibuni katika sherehe yetu ambayo tumekusanyika leo hapa. Ni sherehe ya vijana wetu wapendwa Laurent na Salome ambayo inafanyika katika ukumbi huu wa Lamada. Nipende kuwakaribisha na naomba kamati ijongee mbele ili waweze kutufungulia sherehe yetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe nanyi. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, naomba, nimeambiwa wazazi wa bibi harusi tayari wako pale nje. Naomba wazazi wa bwana harusi tusogee pale mlangoni ili kuwakaribisha. DJ, naomba wasindikize wazazi.
Asante, asante, asante DJ. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Usiku mtulivu kabisa, usiku wa Mr. and Mrs. Johnson. Piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili, aliyepo mbele yenu ni Kalisti ambaye nitakayewaongozea shughuli yetu ya siku ya leo. Ni usiku wa Jeris, usiku wa kuaga kwa Jeris. Thank you. Ni usiku wa kuaga kwa Jeris ambaye leo familia ya mzee Urasa inamwaga Jeris kwenda kwa mume wake. Na ni usiku umekuwa baraka sana. Tunafurahi kuwaona hapa na nafurahi kuona tabasamu lenu. Karibuni sana. Na kwa namna ya pekee naomba nichukue nafasi hii niwakaribishe wanakamati, tumkaribishe mwali wetu ili aweze kuingia ukumbini. DJ, twende.
Sana. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo eneo hili la leo, siku ya leo. Kwa majina naitwa MC Anna Michael, nitakuwepo leo kwa ajili ya kusherehesha shughuli hii ya leo. Lakini zaidi ya yote napenda niwashukuru wamama wote ambao mmefika katika ukumbi wetu siku ya leo. Naomba tusimame tufurahi kwa ajili ya Janet. Mungu awabariki sana.
Asante sana DJ. Kama tulivyokusanyika hapa kwa ajili ya Mr. and Mrs. Ndimbo, tuko hapa kwenye sherehe hii kama wageni waalikwa, lakini pia slogan zitakuwa ni tatu tu: kula, kunywa na kufurahi. DJ, waleta wageni waalikwa mbele tafadhali.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kutumia fursa hii jioni ya leo kuwakaribisha Wazazi, wajomba na mashangazi tuweze kuingia ukumbini tuweze kuanza sherehe. Mimi na kitu kimoja nataka niongee. Zamani lakini kuna kitu kimoja nataka niongee habari za kwa Dr. Cheni hapa kidogo. Maana sikupata nafasi ya kuongea. Kwa sababu naweza kupata nafasi ya kuongea naye. Brother nadhani ananijua muda mrefu. Kuna sehemu watu tunakutana naye, ipo siku nitakuja kuongea lakini sio sasa hivi. Kuna sehemu watu tunakutana naye, ni mtu ambaye yuko vizuri, ana ushauri mzuri. Nashukuru kama nakumbuka kwamba kuna siku moja nilikutana naye nikamuomba ahadi ya kukutana naye, lakini aliweza kunikubalia, tukakutana naye, akanishauri vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja au nyingine mimi mpaka sasa hivi naweza kujijenga. Mpaka sasa hivi nimepata kazi kupitia huyu. Nilikuwa baada ya kuwa ameniambia kwamba kama unataka kuwa MC inabidi ujitangaze kwa of course, jitangaze, uache vitu vingi, uonekane kabisa ni kama wewe ni MC. Kupitia ushauri wake niliweza kuwa na post kwenye status kama nimepata, kama labda nimeingia, labda kama nimekuta kama MC mkubwa labda ana kazi amepost kipande, mimi nachukua kipande na post status, au nimeangalia kitu fulani na post. Sasa mwisho wa siku kila mtu akajua, huyu jamaa kumbe ameshakuwa MC. Mpaka jana nilikuwa kwenye kikao, kuna wanafunzi tulianza nao chuo, wameshaamini, wakiangalia hivi wanajua, huyu jamaa yuko sasa hivi na kina Dr. anapiga picha alishakuwa kweli MC. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ingawa sina experience kubwa sana kuongea kwenye mic, lakini nimepata kazi. Baada ya kupata kazi, kuna mtu alinipigia, bwana, kuna dadangu ana send off ambayo itakuwa mwezi huu, akaniambia njoo. Basi nikasema ngoja niende, nitafanyaje? Nikampigia MC moja anaitwa Brother Eric Mshome, bana mimi kuna mtu hivi na kazi sasa, bei mimi sijui nifanye. Akasema cha msingi anza na milioni 1, wakipungua kidogo sio mbaya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kazi nimepata tarehe 13 na kazi ambayo kupitia kupost kwenye status na kujitangaza vile vile. Hata naweza kaenda ukumbini nikaomba mtu akanipiga picha nikapost moja kwa moja, mtu anajua na kazi. Kwa hiyo sasa hivi mwezi wa 12 na kazi mbili jamani. Na nitaendelea kujifunza chini ya Dr. Cheni. Brother, nashukuru sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wageni waalikwa katika usiku wa Ana. Ni siku nzuri ambayo watu walitegemea kwamba ingeweza kutokea, wanakamati walikaa, lakini hatimaye siku ya leo imeweza kufika rasmi. Kwa hiyo naomba wazazi walipo karibu na wazazi wa Ana, naomba waweze kuingia, wazazi, wajomba, shangazi wajipange hapo waweze kuingia ukumbini tuweze kuanza sherehe. Asanteni sana. DJ, asante DJ, kuna kitu kimoja nimesahau. Kuna style moja wanaipenda sana Dr. Cheni. Kama uko mezani hapo, kama una kitambaa, shika kitambaa, peperusha hapo tucheze. DJ njoo.
Asante, asante sana MC Dr. Cheni. Kwa majina naitwa Maka Chande, jina langu la kazi naitwa MC Kigwasu. Namaanisha ni MC ambaye anaweza na nidhamu ya pesa. Mko wa kubageni sana. Sasa swali langu au ushauri ni kwamba mara nyingi tunapoitwa kwenye kazi mbalimbali kama kazi labda za reception au send off, ukienda kwenye kikao labda kama mwanamke unaenda utajieleza pale, utatoa bei zako, wanakusikiliza, mwisho wa siku wanakwambia tupe namba zako simu tutakupigia. Siku ya shughuli labda ulipita mita ile, labda una shughuli nyingine, unakuta mwanaume ndo amesimama. Labda ombi langu ni kwamba MC, sisi wanawake, kwa nini mara nyingi shughuli kama za reception huwa tunawekwa chini, huwa hatuaminiwi kama tunaweza, au inakuwa vipi? Mara nyingi reception inaonekana mwanaume ndo anafaa, sisi wanawake utapewa kitchen party, utapewa big party. Sasa sijui huwa ni kitu gani hicho, naomba msaada kwa hilo.
Asante, asante, swali zuri. Tutawabadilisha manake ndio ishakuwa hivyo kwa wateja wetu, kwamba naamini kabisa reception bwana harusi anaoa, basi kama ni bwana harusi anaoa basi asimame pale ni MC wa kiume. Hiyo ndio imeshakuwa hivyo. Sasa tutajaribu kuwabadilisha na wateja waone kwamba kina mama pia wanaweza, lakini pia inategemea na ushereheshaji wako. Kuna ma MC wengine wa kike ambao wanaendesha sherehe kama, samahani kwa kusema hivyo, wanaendesha sherehe kama kipashukuna. Sasa hakuna mwanaume ambaye anakubali sherehe yake kama mwanaume anaoa alafu pale mbele sijui unaeleweka vizuri.
Endesha sherehe katika mazingira mazuri ambayo yatakufanya MC ya kuamini. Tunaye MC anaitwa MC Adela. Ameonyeshwa hapa sasa hivi. Adela, nimesahau katika kueleza moja, Adela ni mmoja katika wanafunzi wangu, lakini amepitia kwenye mikono yangu na tukawa tunamuelekeza na tunampa darasa nini cha kufanya. Ni MC ambaye alikuwa anafanya harusi, send off, kitchen party, na ndio MC ambaye pia alikuwa kwenye kampuni yangu. Unamuona kabisa leo anakuambia anaenda kwenye send off. Jumamosi, hakuna Jumamosi alikuwa analala. Jumamosi zote alikuwa anakwenda kufanya kazi zote. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kuanzia Jumamosi, anafanya kazi Jumapili, Jumapili anafanya kitchen party. Karibuni kitchen party zote za mjini alikuwa anafanya yeye. Lakini karibu harusi zote mjini alikuwa anafanya yeye. Alikuwa anajaribu kutofautisha kitchen party, kitchen party, send off, send off, harusi ni harusi. Lakini wewe uendeshaji wako wa kitchen party ndio huo huo, uendeshaji wako wa send off ndio huo huo, uendeshaji wako wa harusi ndio huo huo. Hutopata kazi ya kwenye harusi. Hakuna bwana harusi atakayekubali kaa pale akaendeshwa kipashukuna. Sio, naeleweka vizuri? Kwa hiyo aina ya uendeshaji lazima ubadilike. Unajua sasa naendesha kitu gani? Naendesha send off, naendesha kitchen party, naendesha harusi. Kuna mkono mwingine hapa.
Habari zenu, jina langu naitwa Ana. Nina jambo la kuongeza kama alivyoongea MC Kipangula. Nilianza kuhusiana na swala la kuumwa ghafla unapokuwa uko katika eneo la sherehe, lakini ukiachia hapo, tuna changamoto kama wanadamu. Kuna situations ambazo tunazipitia. Unaweza ukawa umeenda kwenye sherehe ulikwazwa, una huzuni na vitu kama hivyo. Pia ni kwa sababu sisi ni binadamu, changamoto pia za maisha tunazipitia, na kuna wakati pia tunakuwa kwenye maumivu fulani.
Dada ameongea vizuri kweli kweli. Sikutarajia kulipata hili swali, lakini tumpigie makofi, tutajifunza kitu hapa leo. Wapendwa, UMC ni kazi kama kazi nyingine, linakuwa kutokana na watu waliokuja katika sherehe ya siku hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi nikipataga sherehe za watu 100 sitaifanya vibaya, nitaifanya vizuri. Lakini nikipata sherehe za watu 800 naanza kushangilia huko. Yaani tangu nimetoka huko nasema leo. Leo. Yaani hata uniudhi mara 800, nikifika mlangoni nafuta ulioniudhi, nafuta matatizo yangu, nafuta kila kitu changu mlangoni pale. Lengo langu ni kwenda kutengeneza soko jipya kwa wateja wapya. Hebu niambie, watu 800 wakitoka ukumbini, kila mtu mmoja akahudhuria kikao kimoja kimoja, mimi na sherehe ngapi kwa mwaka? Sijui umeelewa? Watu 800 watoke kwenye ukumbi, hawataenda watu wote 800 kwenye kikao kimoja, kila mtu amekuja kivyake pale. Watoke pale, kila mmoja aende kwenye kikao chake. Na ndio maana unatukuta sisi ma MC wengine ana sherehe Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu tu katika watu 800 wale wamekwenda kwenye vikao tofauti, wamemtaja Cheni, wamemtaja Ndimbo, wamemtaja Cheni, wamemtaja. Ndivyo watu wanavyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukipata kazi ya aina yoyote, una matatizo yako, una kasoro zako, zimalize huko mlangoni. Ukiingia pale katengeneze soko jipya kwa wateja wako. Hata katika watu 800 wale wapo watu waliokuona, kawashangaze walivyokuona juzi na leo. Mbona leo kafanya vizuri zaidi? Na huyu jamaa anabadilika badilika huyu. Siwezi kutafuta MC mwingine zaidi yake yeye. Kwa hivyo shida zetu, matatizo yetu tuyamalizie wapi? Mlangoni.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Halima Mohamed. Mimi swali langu linakuja wakati wa sherehe kwetu sisi ma-MC wachanga. Kwa mfano umepata kazi alafu una ratiba ile ya kazi hauifahamu, so ikifika wakati wa kazi ufahamu ratiba ile, unaweza kuandika kulist down ile ratiba ukawa unasoma huku unaendesha sherehe, itakuwa inapendeza kweli?
Unafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kuna wakati unaweza usitumie ratiba kwa sababu kuna vitu vinaweza vikapishana, haswa kwenye time. Ukaona kabisa kuna hiki inatakiwa kuanza, lakini ukaona mimi niliwashangaza watu. Kuna siku tulichelewa kuanza. Nilichokifanya, tushakata keki ya kichana, kuna ndafu.
Kuna champagne bado. Nilichokifanya baada ya kukata ile keki ya unga inafuata ndafu. Nilichokifanya nikaweka ndafu pale katikati. Nikachukua watu wa champagne wakaizunguka ile ndafu. Nikachukua Wachaga nikaambiwa waizunguke tena ile ndafu wacheze. Kwa hiyo nikafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Inawezekana kwa sababu ya kusave nini? Muda, kwa sababu tayari umeshachelewa. Kwa hiyo kufuata ratiba ni nzuri, lakini pia kuwa na ratiba ikakuongoza, haswa nyinyi wachanga, ni nzuri zaidi, kwa sababu ili usiende tofauti, ratiba inakuongoza. Hata sisi ambao tumeshapita huko, lakini bado tunafuata ratiba. Lakini kuna wakati unaona kabisa ile ratiba siwezi kuifuata kwa sababu muda umefanya umeniacha. Na anayelaumiwa alaumiwe kwa sababu sherehe watu wamechelewa. Unalaumiwa, utalaumiwa MC. MC gani? Katuweka mpaka saa 9. Kwa nini niliwachukua? Mmeona hiyo mbinu? Ndafu kati. Baba anakuja kukata, kakaa na watoto wake. Watu wanacheza ile kichaga, lakini watu wa champagne wamezunguka. Wanakata ndafu, Wachaga wanazunguka, champagne zimefunguliwa. Kwa hiyo tumefanya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Tumegawa champagne, watu wamegongesha pale, tumemaliza, tunaenda kwenye chakula. Kwa hiyo kuna kitu umepunguza pale. Kwa mfano, ungekata ndafu peke yake ingechukua dakika 10. Ungefungua champagne peke yake zingechukua dakika 15. Ungewachezesha kichaga ingechukua dakika 10. Dakika ngapi hapo? Karibuni 35 40. Lakini vyote kwa pamoja umefanya kwa dakika 10. Tayari muda umefanyaje? Umeupunguza.
Kwa majina naitwa Kalisti Evaristi. Sijapata jina kamili la MC kwa sababu huko nyuma sijawahi kuwa serious na hii shughuli. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu naona naweza na it was fun to me. Mimi swali langu kubwa naweza niseme sio swali, lakini ngoja nione namna ya kuliweka. Niwapongeze Dr. Cheni, Ndimbo na MC wengine wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kubadilisha tasnia ya UMC na tunayaona mafanikio makubwa aliyoleta, na hicho ndo kimetuleta sisi hapa kutamani kukaa kwenye viti ambavyo nyie mmekalia kwa sasa hivi. Lakini mimi ndoto yangu kubwa ni nataka tujue na nyie baada ya kufika hapa mlipo, je, na dream sehemu gani kubwa zaidi ya hapa ambapo sisi tunapatamani, ili na sisi tutakapokuja kukaa kwenye viti vyenu tujue kabisa pia kuna deni lingine. Haiwezekani ikafika tu kwamba mimi nimekuwa mkubwa kama Dr. Cheni then nikawa nimemaliza, au Dr. Cheni alivyo mkubwa sasa hivi amemaliza. Hapana, nahisi kuna vitu vingine vikubwa zaidi na viwaza kama kuhost events kubwa za kimataifa za mazingira, za climate change na vitu kama hivyo. Tujue basi ndoto zingine kubwa zaidi ya hizo, ili na sisi tuje kwenye mlengo huo.
Sio tu kwenye UMC, kwenye ndoto ya aina yoyote ni juhudi zako. Fanya research. Yaani ukiweza kufanya research wenzako wanafanya nini? Yaani ukafuatilia watu wanaofanikiwa wamefanya nini, wamepitia wapi, basi utafanikiwa. Ukinizungumzia mimi leo, mimi mwenyewe natamani kuendelea kwenye game, kubakia kwenye game. Lakini game inafika wakati linakukataa. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kubadilika. Kila siku watu wanakuona tu vile vile, akija kesho wanakuona vile, wakija hivi wanakuona vile, unawajibu vibaya nini, yaani mwenyewe tu unajiondoa kwenye game. Wapo ma MC wengi sana sasa hivi hawazungumziwi, lakini bahati nzuri niwaambie kitu, Watanzania, watu wanaoandaa sherehe wanahitaji sana ma MC wapya. Sisi tumeshachokwa. Ma MC wapya mna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kila unapata nafasi ya kujifunza kitu, jifunze. Kila wakati unapata nafasi ya kumfuatilia mtu anayefanya vizuri, mfuatilie. Kwa sababu yani kila siku umeona Che, shughuli ya mjomba Che, shughuli ya shangazi Che, shughuli sio ya nani Che. Lakini leo wanasikia kuna MC mpya anaitwa MC Urasa, watampa kwa sababu wanataka kuona na alifanya kimoja akafanya vizuri, akafanya kitu tofauti, wataenda kumpa. Kila mmoja amekuja na staili yake. Garbi amekuja, sawa, Garbi amekuwa mbunifu, ametoka kwangu lakini amekwenda kwenye game. Labda kuna kitu amefanyaje? Ameenda kuongeza au amefanya kitu tofauti. Lakini pia kuna msemo anaotumia, watu wameupokea vizuri. Get what? Umeelewa? Kwa hiyo kila mmoja ana kitu kipi ambacho anakwenda kukitambulisha na watu wamefanya nini? Wamekipokea. Kwa hivyo wewe mwenyewe pia uwe mbunifu kama mwanzo tulivyosema, uwe mbunifu, jitahidi kubakia kwenye game.
Nawaambia ukweli, watu nilioanza nao mimi UMC wengi sasa wako bench. Watu wako bench kwa sababu watu wameshawachoka. Kwa nyinyi mnaokuja sasa hivi, nawaambia kabisa mna nafasi kubwa sana.
Asante. Majina yangu naitwa Jacqueline alimaarufu kama MC Kadaru. Swali langu ni kwamba imekuwa mfano mimi mkoani Mbeya naona MC ni lazima uingie kwenye kamati. Sasa shida inakuja pale labda ni upcoming unaanza au mimi natafuta jina, unajua unaingia kwenye kamati natakiwa utoe 100,000, labda hiyo ndio kima cha chini. Lakini bado hapo umetoa 100,000, kuna MC watakuja wawili ambao wamekutangulia. Ina maana pia kamati ina tabia ya kuleta wale MC ambao tayari wameshajulikana. Kwa hiyo nikienda mimi na Dr. Cheni na Ndimbo, mimi nimetoa 100,000, Dr. Cheni katoa 100,000. Yaani ni ngumu sana mimi MC kupata kazi. Ndio kazi zilizopo. Yaani unaingia kwenye kamati unatoa hela, lakini pia wanampa mtu ambaye anafahamika. Je, utanifanyaje mimi MC ambaye naanza naingia sokoni? Nifanyeje ili niweze kumanage hizi kamati, niongee nao vipi ili waniamini kunipa kazi tofauti na ambao anafahamika?
Mbeya hiyo. Okay, swali lake zuri na nitalijibu baada ya kaka Ndimbo amenyosha mkono, anataka kumsaidia na mimi nitakusaidia pia kujibu. Karibu.
Nilikuwepo Mbeya mwezi wa 6 kwenye semina kama hii, na swali hilo lilikuwa maarufu sana ile swali, na nilijua hapa kama kuna mtu anakuwa ametoka Mbeya atauliza, na limefika. Kitu cha kwanza, lazima tufahamu kwamba there is no way wewe ukaanza kutengeneza hela kabla haujatengeneza jina. Mwambie jirani yako, tengeneza jina ili upate hela. Tatizo letu sisi tunataka tuanze kutengeneza hela na jina kwa pamoja. Haipo. Mrisho Mpoto alisema kuna stages tatu za kufanikiwa. Ya kwanza ni kujiandaa, kutafuta maarifa. Ndio sisi hapa. Unatafuta maarifa, unashiba. Baada ya kujua alichosema dada Josephine, your niche, kwamba mimi nataka kuwa MC moja. Cha pili, natafuta knowledge za MC. Cheni umezungumza kitu kizuri sana mwisho hapo, akasema tuhudhurie shughuli za ndugu zetu, za marafiki, za wafanyakazi wenzetu. Changa, nenda ukiwa una ajenda yako moja tu. Kwanza unawahi ukumbini ili umsikilize. Mimi nikialikwa kwenye harusi yoyote, kama mwalikwa, lazima nifike kabla sherehe haijaanza. Na nia yangu moja tu, MC akishika microphone ataanza kuzungumza nini? Kwa hiyo cha kwanza, jua unachotaka, niche, halafu ijaze maarifa. Ukishaiva kwenye maarifa hayo, tafuta nafasi. Yaani ushajua kama MC natakiwa nifanye 1 2 3, tafuta nafasi. Sasa inapofika kutafuta nafasi, ndio wakati mwingine mimi tumefanya sana shughuli, nafikiri hata Cheni, shughuli za bure tumefanya sana, free of charge. Unaenda tu unaambia jamani, sikilizeni, mimi mchango wangu kwenye harusi ni sauti yangu tu, mziki 300,000, baada ya hapo mchango wangu ni hiyo balance. Kuna mtu asiyopenda ofa kama hiyo? Tumeweka kwenye bajeti yetu MC na mziki milioni 1.5, ukaambia jamani, sikilizeni, I can do this. Mziki mimi nitaleta, nipeni 300,000, nitalete mziki, halafu the rest ni mchango wangu. Halafu wakikupa, yani kosa watakalofanya ni kukupa hiyo shughuli. Sasa hiyo shughuli utakayofanya ndio kosa watakalofanya. Wakikupa hiyo shughuli, ule ujuzi ulionao sasa, flow it, onesha, ili next time my dear wasikutafute ukae kwenye kikao eti uchangie ndio waanze wanakusumbua kwa sababu hawakujui, uwezo wako hawaujui. Kuna watu wameshaona shughuli zao, uwezo wao wanaojua. Jipenyeze, halafu kujue. Wakishakujua wanyooshe. Ukiwanyoosha wakaanza kukupigia simu, sasa ndio unaanza kutengeneza hela. Na hivi vitu sio vya miaka miwili mitatu. Cheni anazungumza about 18 years Na mimi nazungumza na watu wangu at the same time. Kuna mtu alinipigia, alinifuata DM, MC Ndimbo, nataka sana kuwa MC vizuri, lakini nimeambiwa angalau wewe umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu kama miaka mitatu minne iliyopita. Jesus, me 4 years. Juzi. Eh? Nikamwambia aliyekuambia hajakudanganya, ila nimekuwepo kwenye game. Harusi yangu ya kwanza nilifanya mwaka 2000, 2000. Mpaka leo ni 19 years. Harusi yangu ya kwanza nimefanya. Mkituona hivi bado tuna sura ambazo zinaonekana hazijachoka. Na rafiki yangu Cheni, mazoezi, kula vizuri, ya halafu hatunaga stress. Umeshawahi kuona sisi mimi nimekasirika? Nani amewahi kuona Ndimbo amekasirika? Mke wangu ananiambia nilikuwa na wakati ule wa uchumba, nilikuwa natamani kuona siku umekasirika ili nione ukiwa umekasirika nafanyaje. Mimi kasirika mimi, why? Na raha zote za dunia hizi unaanza kukasirika, si unazeeka tu. Unazeeka tu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho MC unatakiwa kuwa nacho ni emotional intelligence ya juu sana, uwezo wako wa nasemaje kwa Kiswahili kizuri, wa kustahimili zile hisia zako. Umekasirishwa, umekurupuka. Simaanishi usikasirike rafiki yangu, ya. Msije mkasema sasa hiyo ngumu, maana kuna watu bwana siku nzima akipita hajakasirika serious, siku anaweza akafa. Wapo, mpo, si ndio? Lakini jinsi unavyoweza kuhold yale maumivu ulionayo na jinsi unavyoweza, kwa sababu dunia matatizo yaishi. Tofauti yangu mimi na wewe ni jinsi wewe unavyo react kwenye situation, kwa sababu huwezi kuzuia watu wasikukasirishe bwana. Kila mtu anaongea mdomo sema lipia ada ya, lakini wewe ukasirishwa una react vipi? Tofauti yangu mimi na wewe inakuwa hapo sasa ya. Mimi wanaambia watu, mimi nikwambia ni mpumbavu, alafu wewe unajijua sio mpumbavu, unakasirika nini sasa? Alafu nikikwambia ni mpumbavu na unajijua wewe ni mpumbavu, kinachokasirisha nini? Ya? Yaani wewe ni mjinga, alafu sisi tunakwambia wewe ni mjinga, alafu unakasirika kwa sababu gani? Si ukaondoa ujinga wako? Tunakwambia wewe ni mjinga na unaamini mimi sio mjinga. Kinachokasirisha nini? Eh? So the issue. Kwa hiyo my dada, tengeneza jina, jiandae vizuri, pata maarifa ya kutosha, tengeneza jina hata kwa kujitolea bure. Alafu baada ya hapo piga hela. Piga hela. Asante sana.
Asante, nashukuru sana Ndimbo. Dada, na mimi nataka nikujibu kwenye ile la mwisho alosema kwamba kuna wakati inabidi ujitolee. Usifikirie pesa zaidi, jitolee ili upate nafasi. Wakati tunaendelea kwa maswali na majibu, nataka pia nimalizie na neno moja kwa sisi ma MC. Ma MC, kuna wakati tunaitwa msema chochote. Hey, karibu sana msema chochote. Sisi sio wasema chochote. Tena na wewe MC usije ukamata mic ukasema niko hapa ndio MC wenu msema chochote. Hapana, hakuna mtu ambaye anaitwa msema chochote. Wewe ni MC professional. Soma pale, endesha ratiba. Wewe sio msema chochote. Huwezi kwenda pale wakati biharusi yuko pale ukaanza kutangaza mpira. Huwezi kwenda pale. Ukaenda pale ukaanza kutangaza habari za siasa. Huwezi kwenda pale, wewe uko pale kwa ajili ya kazi. Kuna mtu alimwambia bibi harusi, alienda kumfuata bibi harusi. Ambaye bwana, unajua yule mtu wako wa keki hakutengeneza keki yako. Kwa sasa hizi yuko supermarket ananunua keki tu za kawaida kukuletea hapo. Bibi harusi akaanza kulia. Ni kwa sababu huyu alikuwa sio MC, ni msema chochote. Sio, unaelewa? Ameenda kumzungumzia kitu ambacho kimetokea kweli, lakini mletee keki pale. Tafuta namna ambavyo utakavyoweza kuelezewa. Lakini watu wameenda kweli, yule mtu kwenye keki alipewa oda, yeye akajua tarehe ni kesho, kumbe tarehe ya sherehe ni leo. Na mimi ishanikuta pia. Tawambia imenikuta kwa sababu zipi. Tarehe ya sherehe ni kesho, yeye alijua, kumbe tarehe ya sherehe ni leo. Kwa hata keki hakufanya nini? Hakutengeneza. Kwa hivyo ulivyokuja kugundulika kupigiwa simu, mbona keki ulete? Akasema kwani shughuli si kesho?
Kama hapana. Kwa yule akasema basi ngoja nitumie kile sasa, ngoja niende supermarket nikafanye nini? Ninunue keki tu za kawaida nifanye nilete. Kwa hiyo MC alipodokezwa akaenda kumwambia bi harusi, shughuli imeharibika. Mimi niliendesha sherehe moja ya yule pale dada, naomba usimame. Huyu dada bibi yake mlezi, wazazi wake wameshafariki. Bibi yake mlezi yule dada alifariki ukumbini. Mtu wa kwanza kujua kwamba bibi yake amefariki ni mimi hapa. Lakini huyu akaanza kulia pale baada ya bibi yule kuanguka. Lakini nilienda kumfuata nikamwambia hapana, yuko okay, alisema wamemtoa tu nje anapata hewa. Alirudi katika hali yake ya normal, tukamaliza sherehe. Hivyo sivyo? Tumemaliza sherehe mpaka mwisho. Huyu amekuja kujua bibi yake amekufa siku ya pili. Sio saa 6 usiku, sio siku ya pili. Sio, umeelewa? Lakini amefia ukumbini kwenye sherehe. Bibi ameanguka akiwa kwenye kiti. Na bibi nafikiri alitamani aone sherehe ya mjukuu wake ambaye amefanya nini? Amemlea. Lakini kama ingekuwa ni MC mwingine, ya maana pale sasa ya nikwambie, yule bibi sio amekufa pale. Shughuli imefanyaje? Shughuli imekufa pale. Sababu yule alishaanza kulia, alishapaniki kumuona bibi yake amefanya nini? Ameanguka. Sherehe mwanzoni tu mapema, yaani haijafika kokote. Yule bibi maskini na Mungu amefariki. Amepelekwa tu kwenye gari, pelekwa kwenye hospitali. Mtu wa kwanza kupewa taarifa kwamba yule bibi amefariki ni mimi. Lakini tulimaliza sherehe, yule binti amekuja kujua baadaye. Kwa hiyo nataka kuambia ma MC tusiwe wepesi sana wa kufanyaje? Yaani wa kuwa kuenda ukiona kuna tatizo ukaenda kumshirikisha bibi harusi au bwana harusi au mwanafamilia, unaona kabisa ukishirikisha shughuli imefanyaje? Imekwenda kuharibika. Kwa hiyo tuwe wabeba vitu ndani ya nafsi zetu.
Kwa jina naitwa Agnes Skando. Nivumilieni kwa hofu kwa sababu ndo mara ya kwanza leo nashika hii mic hapa. Swali langu ni hili, katika masherehe aina mbalimbali nilikuwa kuna kitu umetufundisha kuhusu heshima. Heshima ili tuweze kufika mbali. Sasa nataka kujua heshima ya chakula na vinywaji kwa sisi ma MC. Unakuta mwingine yuko pale mbele anatangaza ameshika chupa, au mwingine anamsumbua hata yule mhudumu pale, yani anapita anamsemesha amletee vinywaji. Je, ni sahihi kutumia vinywaji ovyo mbele za wale watu? Na upande wa chakula sisi upande gani ni sahihi kwetu kwenda kula chakula? Ni hivi.
Asante. Umeuliza swali zuri. Jamani, mwiko kusimama na kinywaji pale mbele. Mwiko kusimama na kinywaji pale mbele. MC unashika kinywaji. Au MC ndo unakuwa kwanza kugombana na wenye shughuli. Yaani sisi tumefika hapa hata hatujahudumiwa. Hapana. Wewe umeshalipwa.
Habari za jioni, naitwa Lilian Andres. Nilichokuwa nataka kuuliza, naweza nikatoka hapa afu ghafla ukapata kashughuli hata cha ndugu, hujui hata ratiba inaanza wapi inaishia wapi. Natamani sana kujua short au roughly ratiba tu ya harusi au send off, shortly tu. Asante.
Kwa sababu ni mwanafamilia, ukipata harusi hata kesho, njoo tu nifuate inbox, nitakusaidia. Sawa eh? Ukipata sherehe hata kesho, wewe niambie tu ratiba ni shughuli gani, basi nitakusaidia kuweka sawa. Lakini pia unaweza ukaandaa ratiba alafu isikubalike, huko unampeleka, usiwabishie. Sawa, ila unaweza ukawashauri. Juzi nilifanya sherehe moja hivi, ilifanyika Mlimani City, ilikuwa na watu 600. Kafuata yule mzazi, pale MC hapa nitakosa zawadi. Naomba tutoe zawadi kabla watu hawajakula. Umeona? Unaona hapa ratiba yako umesema baada ya chakula ndo zawadi, wataondoka. Nikamwambia ni wazo zuri, lakini naomba nikushauri. Hao waliofika siku ya leo wamekuchangia au wewe tu umetoa kadi kualika? Ndio swali naenda kumuuliza. Watu wa leo wamekuchangia au wewe ndio umetoa tu kadi umewaalika? Wamenichangia. Kama wamekuchangia, hiyo mchango peke yake tosha. Wape chakula wale, kwa sababu wanachokula wamekuchangia. Hakuna mtu aliyekuja bure. Kwa hiyo huwezi kutoa zawadi wakati mgeni amefika nyumbani kwako, mpe kinywaji, ale chakula. Zawadi ni hiari yake. Kwa hiyo kama utafanikiwa kupata ya kutosha, pata. Akatafakari akasema, basi wacha tuendelee na hii ratiba.
Lakini kama mgeni umempa kadi wewe, shughuli yote umefanya mwenyewe, fanya maamuzi unavyotaka. Bana, sasa hivi MC au watu wote hawajanichangia, mimi ndo nimewapa kadi ya mwaliko. Kwa tusile hapo mpaka watoe zawadi. Tena unaweza ukasema usipomwona mtu ambaye aleti zawadi hapa aende kwenye chakula. Ni maamuzi yako. Yes, ni maamuzi yako. Lakini kama watu wamekuchangia, wache wale alafu wakupe zawadi.
Okay, swali langu na maswali kama mawili, Dr. Cheni. Swali langu la kwanza, main challenge ambazo unakutana nazo wewe katika safari yako ya UMC toka umeanza na mpaka sasa hivi, challenge zako unazokutana nazo katika UMC. Swali la pili linakuja kwenye masuala ya packages. Nikisema packages, kuna vitu vimeungana pale ndani ya packages. Kwa mfano, mimi juzi nilikuwa katika safari zangu za promo about kampani yangu, wakaniuliza, nikasema nataka kuwa MC. Lakini wakaniambia, yeah, unaweza kuwa MC lakini una package ngapi? Mimi ndo nataka nianze kujibrand kuwa MC, japo tayari na jina langu tayari, BRELA, kila kitu kimeshafanyika. Je, naweza kuwazima labda vifaa kwako katika UMC, labda MC na mziki na magari na nini, naweza kujibrand nikaweka vile vitu vyote, lakini sio vangu. Mimi na kipaji cha MC, lakini mziki sina, magari sina, sijui makeup artist sina. Je, hilo swala linaweza likasaidia kukuza jina langu?
Challenge ambazo nakutana nazo nyingi si nyingi, za kawaida tu, kwa sababu kila biashara ina challenge zake. Sasa hivi tuna vita kubwa ya madalali, sio dalali mwanamke. Kwenye vikao vingi vina madalali. Madalali wa vipi ambao wanakwenda kutuharibia brand zetu? Kuna mtu anaweza kusema anakufahamu kweli, akakupigia simu na pale wote akakuweka loudspeaker, anafahamia na Dr. Cheni, sijui nini, kikao kinamwamini, anapiga simu kweli, anaweka loudspeaker, hey, Dr. Cheni, nakutaka taarifa fulani, nafasi nayo, nafasi nayo, tarehe shilingi ngapi? Unataja pale, jamani nimemsikia, Haya basi hamna neno. Kasema mingane, kasema milioni 2. Haya, nakata simu, afu anamwambia mimi namudu sana. Nipeni milioni 1,800,000, atapokea tu. Unanisikia? Nipeni milioni 1,800,000, atapokea tu. Kwa hiyo kikao sishamwamini, tukatuongelea hapa, wanamkabidhi ile hela. Huyu bwana anatoka hapa anamtafuta MC wake wa bei rahisi. Anakwenda kumtafuta MC wa bei rahisi, bwana na sheria ndugu yangu, bwana hamna kitu bwana. Tuna milioni 1 tu pale. Vipi tutafanya? Na MC hana kazi wiki hiyo yote, milioni 1 inamtosha. Anachukua. Huku kwenye kikao anahakikishia, Cheni shamaliza naye, Cheni shamaliza naye. Siku inafika watu wanamuona MC mwingine. Anakuja kuulizwa huyu bwana, imekuwaje tena Cheni, imekuwaje? Cheni bwana. Huyu bwana yule akipata dharura lazima alete mtu mwingine, lakini haina shida, huyu atatusaidia. Akapata dharura bwana. Hizo ndo challenge ambazo tunakutana nazo, kwa sababu wanakwenda kukuharibia jina bila mwenyewe kujua. Hizo ndo za kwanza. Lakini kwenye package ya vitu, samahani kwa kusema hivyo, kuna baadhi ya MC wengi akiwemo na Garabii hawamiliki miziki yao wenyewe. Narudia tena, wako MC wengi akiwemo na Garabii mwenyewe hawatumii miziki yao wenyewe, hawajanunua, wanakodi. Lakini akienda kwenye kikao anasema MC yes. Kwa hiyo wewe una package ambayo unaweza kusema MC na muziki kiasi kadhaa, sio MC na, lakini ufanye research ujue kabisa muziki unapata kwa shilingi ngapi. Ufanye research ujue kabisa magari unaotaka kuweka pale unapata kwa shilingi ngapi. Kwa unaposema mimi nafanya kwa mfano Meshak hapa ameweka na ni package zake na magari na nini na nini, lakini unaweza kukuta vyote sio vyake, lakini kwa sababu ameweka kwenye package na yeye atapata percent yake, kwa sababu anapoenda kuongea na mtu mwenye gari na bei za gari zinajulikana, Costa sijui 200,000, lakini mwenye gari kwa sababu unachukua gari kwake kila siku atakwambia atakufanyia 170,000, umepata 30,000, sijui nini nini hivyo. Muziki unajulikana bei yake. Muziki karibuni muziki yote standard kabisa, bei nzuri 300,000, lakini sana unaweza kupata kwa 500,000, lakini sana sana 300,000.
Umeona? Ukiona umeenda kwenye mtu anakuambia MC na muziki 200,000, anza kujiuliza mara mbili mbili, muziki wa namna gani?
Asante. Swali langu naomba niende moja kwa moja. Umenifafanulia vizuri kwamba lazima tuwe na business card kwa ajili ya mawasiliano, sio ile kutangaza pale in front of mass kwamba namba yangu hivi na hivi na hivi. La pili ni kwamba kuna wale ma MC wanakuwa na ratiba, wanatengeneza zile ratiba zinakuwa edited. Wengi tumezituma tuma kwenye magrupu, Meshaki na wengine, dada hapo wa Morogoro alishawahi kutuma. Swali ni hilo, ni lazima kuwa na hizo ratiba kwa kila sherehe? Unatengeneza ratiba mpya au kuweka picha ya bibi harusi na bwana harusi au send off ya mdada picha yake, ni lazima? Swali langu, kama sio lazima, ndo tunatumia alternative ya mawasiliano, kwa sababu kwenye hiyo ratiba mwishoni kunakuwa na mawasiliano yako, au business card inakuwa ndio hivyo namba. Sasa ni lazima kuwa na hizo ratiba au kwenye kujibrand ndo lazima tutengeneze hivyo, au unakuwa na ratiba yako wewe mwenyewe kama MC umeprint moja unakuwa nayo, sio ile kuweka katika kila meza. Swali. Asante.
Ratiba ni lazima. Umeweka picha ya nani, umeweka picha ya nani, ni lazima. Weke ratiba watu wajue. Weka ratiba juu ya meza nzuri, imependeza. Zamani tulikuwa tunaweka ile ya A4 kabisa ile jeupe, black and white ile. Unaweka juu ya meza pale hivyo. Lakini matokeo yake mtu akimaliza kula kama hana tishu anamalizia kufanyaje? Kujifutia. Weka kitu ambacho kitamfanya hata mteja mbali, kuna wengine watachukua namba yako pale, lakini wengine wataondoka nacho kile kimemvutia. Akishakuwa nacho kile nyumbani, akikiweka hivi tu, akifikiria MC tu, anaangalia namba pale, wala hatafuti tena kwenye simu. Kwa hiyo ile ni lazima, kwa sababu unaenda kujitengeneza wewe mwenyewe. Alafu ni vizuri kwenda kila sherehe ukaenda na nyingine, kwa sababu picha zinabadilika. Huwezi kuweka picha Mwajuma na kesho sherehe ya kesho picha Joyce, nani sherehe ya Joyce unaweka picha Mwajuma, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni nzuri kujibrand, weka ile pale uweze kujitengeneza. Unajitengeneza mwenyewe. Ulazima wake ni kujitengeneza wewe mwenyewe. Umeelewa?
Asante MC. Katika kila shughuli kunakuwa na expectations za wanashughuli, wanakutafuta kwa sababu wanategemea utafanya kitu kizuri. So wakati unafanya kazi yako, mimi sijawahi kufanya kazi ya MC, naamini unaweza kuniongoza katika hili. Kuna limitations gani za kusherehesha shughuli? Unafanya kile ambacho unatakiwa, wanashughuli wana expect wewe kufanya, lakini kitu gani, mipaka gani usivuke kama MC?
Unapokwenda kufanya sherehe ya mtu, unapoenda kufanya sherehe ya mtu, kama tulivyosema mwanzoni au tulivyosema Ndimbo, kawaulize wale wenye shughuli yao nini wanataka. Tena ni vizuri kuwauliza nini hawataki. Unaweza ukajikuta unafanya shughuli vizuri sana, lakini mwisho wa siku ukawaboa. Unaweza ukafanya sherehe ambayo wewe hukuwauliza, ukafanya tu kwa sababu ulifanya shughuli ya mtu fulani jana, ulipiga baadhi ya nyimbo wakapenda, ulipiga singeli walizipenda, ukaamua kuzihamishia huku. Kwa hiyo waulize nyimbo ambazo wanataka, nyimbo ambazo hawataki. Ukivuka mipaka ya kupiga nyimbo ambazo wao hawazitaki, wanakushusha. Yaani umewashaharibia sherehe yao. Kuna sherehe zingine hawataki kusikia taarabu, hawataki hata kidogo. Yaani ukipiga taarabu tu utaona kabisa kwanza watu walikuwa wanacheza wanaondoka, lakini pia baadaye unaona watu wanakufuata wanaanza kukulaumu. Unajua hiyo tayari ushafeli hapo, hawezi kukupa kazi. Kwa hiyo umevuka mipaka kiasi cha kwamba umefanya kitu kwa matakwa yako wewe. Kwa ni vizuri kwa sherehe yote ya harusi, send off, kitchen party, sherehe yote unaokabidhiwa pale mbele, wasikilize walengwa wanataka nini, hawataki nini. Tumeelewana vizuri? Kuna sherehe moja tulihudhuria, yule bwana yeye tu kwa matakwa yake, kwa sababu nyimbo kipindi hiko hakuna Mungu kama wewe ndio ilikuwa imeshika. Hakuna mwanaume kama Yesu ndio ilikuwa imefanyaje? Imeshika kipindi hicho. Sherehe ya Kiislamu, yeye akaenda akakurupuka akapiga. Kiukweli kabisa watu astaghfirullah, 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 kwa sababu umekwenda kupiga kitu ambacho sicho, umevuka mipaka. Kwa hiyo jua kwanza pia sherehe unaenda kufanya ni Waislamu, Wakristo, Japo sherehe zingine za Waislamu wanakuruhusu upige. Mimi nimefanya sherehe jana ya Waislamu kabisa, baba upande wa pili, mama upande wa pili, wazazi, yani maana pande zote mbili Waislamu. Lakini niliruhusiwa kupiga nyimbo za Kikristo angalau hata mbili. Kwa nini niliruhusiwa? Walinifuata wanakamati wakasema sherehe yetu sisi ya ndoa ni Ijumaa msikitini. Sherehe tunaenda kuifanya ukumbini, tumechangiwa na marafiki zetu na majirani zetu na ndugu zetu ambao wako huko. Hawa walituchangia mpaka tunafanya hii tafrija ni madhehebu tofauti, na tumeenda kuwafuata, wametukubalia, wametupa michango yao. Kwa MC, fanya utakavyofanya, piga hata nyimbo mbili za Wakristo angalau na wao wajisikie. Nimeruhusiwa na nani? Na familia na kamati. Kwa hiyo nilikwenda pale mbele na nikapiga. Huwezi amini, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote walikuja kati kucheza, hakuna aliyebakia kwenye kiti. Mpaka unaweza kuuliza hii shughuli ilikuwa Kiislamu au Kikristo, lakini hata wale leo nimetumia message nyingi wakati niko hapa, hata wale walioalikwa wamehudhuria sherehe walizochangia Waislamu, walichokuwa wanakitarajia wangekikuta kama walivyokuta kwenye sherehe zingine za Waislamu wengine huko, wamekuta tofauti. Wamewasifia sana wale wenye shughuli, na wale mwisho wa siku wakasema, MC, kwa sababu ulitusikiliza, umeenda kufanya kile ambacho tumetaka sisi, kuwafurahisha wageni wetu, sifa hizi na wewe naomba uzipate. Kwa hiyo lazima
Ninashukuru sana, yani mic imefika sehemu sahihi. Ninasema sehemu sahihi kwa nini? Nikiangalia umri wenu nyinyi nyote, mimi ni mkubwa. Kumbe Mungu anajua kuongoza, ili niweze kuomba dua kwa ajili yetu sisi sote, kuwashukuru hawa ndugu zetu. Mimi sina swali na wala sina maoni, isipokuwa nataka niwaambieni humu ndani nyinyi ni watoto wangu, vijana wangu, mabinti zangu na wadogo zangu. Nataka niwaambie wakati ni sasa. Wakati ni sasa umefika kwako. Kama mimi ninaweza kwa umri huu nahudhuria hii semina, wewe ni nani? Wewe kijana mdogo ushindwe kuyatafuta maisha sasa. Niwaambie, mna bahati ya pekee na mshukuru Mungu wenu. Hakika mshukuru kwa imani yako ambayo ulionayo, kwa sababu si rahisi. Mnaweza mkaniuliza mimi nimekuwepo kwenye game kwa muda fulani, naingia na kutoka, sijawahi kuyapata haya, lakini nilishajaribisha kuwafuata ma MC wale ambao huko inbox, sijui niseme kuchuniwa, mnavyosema nyinyi vijana, anakuchunia hapatikani tena. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu wale ma MC ambao huwa na watamani hakika nikutane nao, nimekutana nao leo. Hongera sana. Mheshimiwa Ndimbo, umefanya shughuli ya mdogo wangu bila wewe mwenyewe kujua. Ulishafanya. Cheni, umefanya shughuli ya mdogo wangu pia, tena Duncan House, tukiwa pamoja. Na nilikuwa natamani unapofanya, natamani kama nisimame kama wewe. Mungu amesikia sauti yake, natamani nizeeke vizuri. Nataka kutumia muda huu wa kustaafu, ikiwezekana mtushike mikono hata wastaafu, tuweze kwenda vizuri. Nimewatafuta Insta wapi, hata Bwana Ndimbo ninamfuatilia sana public speaking, nimeingia kule, sijui kama anakumbuka, lakini nipo pale. Yote ni kutaka kujua namna gani na imaliziaje huu umri uliobaki, siku hizi zilizobaki, na ninaacha nini nyuma yangu. Nyinyi sasa ni vijana, tembeeni na ndoto zenu.
Tembeeni na haya mlioyashika leo, mlioyasikiliza, hakika mtafika mnakotaka kufika. Ninawahakikishia mmefika. Dada Josephine, ninakushukuru sana. Nimefurahi sana kukuona macho kwa macho. Huwa nakuona wapo chatting na nini na mambo, kuna madini mengi. Ninashukuru kukuona. Yaani kukuona tu inatosha. Jamani, hawa watu sio wa kuwaacha, tuwasumbue. Ukiona kwenye pale kwenye nani haonekani, mfuate huko huko pembeni kama tulivyowafuata. Tuwasumbue. Nina imani wana alisema hivi, nilisoma akasema, nataka nikifa watu waseme ameacha kitu. Sasa hakikisha amekuacha wewe. Hakikisha haya yaliyokuja leo hayaondoki bure. Ninawashukuru sana. Kwa sababu tuna muda wa kufanya mambo mengine, tuache tufanye mambo mengine, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya semina ya leo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wetu, tuwashukuru hata wapenzi wetu wengine wameturuhusu. Mimi mume wangu nilipomwambia nakuja huku, akasema mke wangu naenda kufuata nini? Nikamwambia wewe unajua yani huwa ninavyotamani mambo ya ameniruhusu. Mume wangu ni mstaafu. Ameniruhusu kabisa nije kushiriki nanyi. Na nyinyi najua vile vile kuna watu mmewaacha na wamewaruhusu, wamewabariki. Tuna baraka zote za kuja kwenye darasa hili. Na baraka kama ni baraka hizo basi zitufanye tufike mbali. Tuende huko tunakotaka kuliko na asali na maziwa. Tumeshinda, sasa tunakwenda kule tunakotamani. Familia ziwe bora na kila kitu kiwe bora. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kama una upendo kweli, piga makofi na vigelegele vitamu. Asante sana dada yetu. Dada ameongea kwa feeling. Unamuona kabisa anaongea. Alipata bahati ya kuhudhuria sherehe. Mimi nafanya. Naomba aseme kwa dakika moja nini alijifundisha siku hiyo. Kwa dakika moja, karibu sana.
Asante. Siku ile hatukuweza kusema pale kwa sababu tulisema itifaki inazingatiwa. Hakika siku ile mimi nilishawahi kufanya sherehe, lakini nilijiona mimi sifuri. Kitu kimoja ambacho nilichojifunza ni nidhamu. Bwana huyu ana nidhamu ya juu. Kama kuna kitu ambacho nilikinoti hadi nikaandika pale, nimeviandika vitu vingi, lakini kitu kimoja ambacho naweza ukadhani ni kidogo lakini ni kikubwa. Alikuwa pale ameshika simu ana chat, nadhani alikuwa anafanya tu mambo ya muhimu, lakini alipokuja kuitwa na mwanakamati akamwambia mheshimiwa, alifunika simu akainuka. Mtu mwingine ungeendelea sasa kumalizia message ile kufanyaje, kutuma, kwa sababu wewe ni MC. Lakini utii, yani ile niliogopa sana, ni utii wa dhati, kumbe kuheshimu. Lakini lingine ni namna ya kutumia muda. Sherehe ile tulianza kwa kuchelewa kabisa, anapata tu shida, naenda kuwafuata maharusi. Mimi sikumuuliza maharusi wamekwama wapi, lakini tulianza karibu saa 4 kasoro, tumemaliza saa 6. Can you imagine? Na vibe la kutosha, nadhani mliiona ile iliyorushwa. Shughuli nzuri imeanza kwa kuchelewa, kila kitu kimefanikiwa na kila mtu kafurahi na kila mtu anacheka. Nidhamu ya hali ya juu. Sikulisikiliza maneno ya ajabu ajabu, nikasema inawezekana hapa ndo tunapofeli. Hakika siku ile nilimuona Dr. Cheni kama sija, kwa sababu nilikuwa sasa nilienda kidarasa, sio kama mgeni mwalikwa. Nilikuwa nafuatilia moja baada ya jingine. Tulikuwa na binti yule pale, yule ni mzuri sana, tulikuwa tunabadilishana tunavyoviona vionjo Vile ambavyo anavifanya. Haya yaliyoelezwa hapa ni machache. Hebu leo darasa lianzisheni tuingie. Nashukuru sana. Hongera sana Cheni. Hongera.
Asante sana Dr. Cheni. Kwanza nawashukuru wote kwa sababu mpaka sasa hivi bado tumechangamka. Pili, nataka nitoe kongole kwa nani umesema? Nani? Adela. Adela, umenifurahisha mambo kadhaa, nitataja machache. Moja, unafikiri kupata ajira baada ya kustaafu. Kuna watu jamani, uzee sio umri. Uzee ni uchakavu. Unaweza kuwa na miaka 23 alafu umeshastaafu, unakaa tu ufanye chochote. Lakini tumwangalie Adela. Niangalieni na mimi, mimi ni dada yenu mkubwa hivi eh? Wengine na wazaa hapa. Hata Dr. Cheni ni mkubwa lakini bado tupo. Sawa eh? Kwa hiyo pale kwanza wewe unakuja kama inspiration, unakuja kama unaitutia moyo sana. Ninafurahi sauti yako ni sio kama yangu. Kwa hiyo nataka kujiamini kwamba kwenye game utakaa vizuri. Nataka niongelee jambo ambalo linakuhusu Adela na wengine. Kuna mtu ameongelea kwamba Dr. Cheni ameongelea kwamba unaingia kwenye sherehe unakuta watu wanaomba nyimbo za taarabu au unaamua kupiga taarabu wakati wenzio hawazitaki. Sisi ni binadamu. Kwenye somo la kujitambua ambalo tunafundisha na Ndimbo na Cheni, kujitambua, unatakiwa ujitambue kihisia, kiakili, kiimani, kimwili na mazingira yaliyokuzunguka. Wewe ni nani? Kuna shida ambayo pia ni thamani yako kwamba mimi ni Muislamu, wallahi siwezi kwenda kupiga nyimbo za Kikristo. Iko moyoni eh? Kihisia iko. Na mimi nimeokoka sana, Bwana asifiwe. Unaelewa? Wallahi mimi siwezi kwenda kupiga zile kaswaida. Siwezi. Inatotokea sana. Kama utaweza kulishinda hilo ukiwa unajua kwamba mimi Muislamu, bucha la nguruwe siwezi kufungua, mimi Mkristo, sijui hiki na hiki siwezi kufanya. Tunarudi pale pale kwa kusema kwamba aidha uishinde tasnia kwa kusema nitafanya yote, au useme ninachagua eneo langu. Sawa eh? Lakini kwa Adela kwenye UMC kuna kudunda dunda. Sasa sijui baba anafanyaje, yuko na wewe mwenyewe unayaweza. Ehe. Kuna watu kinawashinda kwa sababu mimi sio dancer, mimi siwezi kulipuka lipuka, unajua vitu kama hivyo eh? Kuna kutakiwa ujitafakari sana ndani kwamba mimi ni nani. Na ninasema hivyo kwa sababu nataka nitoe mfano. Nimemwongelea Dr. Cheni na mimi nataka nikwambie. Naongea kwa feeling sana. Bahati nzuri au mbaya, marehemu dadangu ambaye Dr. Cheni alikuwa mdogo wake sana. Sisi nyumbani kwetu, familia, ukoo, sherehe haifanyiki akiwepo Ana anasema hatufanyi sherehe mpaka aje Cheni. Na tarehe inabadilika. Cheni Alhamisi hapatikani, anapatikana Jumatatu. Hiyo send off itafanywa Jumatatu. Dadangu mimi alikuwa mlokole wa kupitiliza, na anasema kabisa Cheni akija hakuna ndombolo ya solo, nataka anipigie nyimbo zangu. Na Cheni anakuja, ni Muislamu huyo eh? Anaweka muziki, anaweka rumba la Yesu, watu wana dance, watu wana enjoy, na yeye mwenyewe anaimba. Mimi siku za mwanzo nilikuwa naambia jamani, mwenzenu ni msanii hapa anacheza bongo movie. Lakini baadaye nikaja kujua kwamba ni mtu ambaye hana, yani ameamua kuivaa kazi yake na kuifanya vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ile analolisema lina ushahidi. Kwa hiyo naomba na sisi kama tunaweza, tutakapokwenda kwenye hizi kazi, zile hisia zetu tuzipime. Hatukwambii uondoke kwenye hisia zako, lakini pima, je, zimekuvaa sana? Kama zimekuvaa sana, chukua kazi za mlengo uliokuvaa. Kama hazijakuvaa, uko flexible, fanya ile kazi kutokana na nini na unavyoona kwamba unaweza ukaingia.
Kuna vitu vinaigika na vingine haviigiki, lakini in the process ya kuiga usije ukaharibu. Sijui nimeeleweka eh? Asante.
Asante, asante Dr. Cheni, MC kiongozi. Mimi nilikuwa nasema tu niwape moyo wa kina dada wenzangu ambao tuko humu ndani. Nataka niongelee kuhusu huyo mama. Mama hata ukimuuliza sasa hivi mimi ameniona nikiwa darasa la ngapi? Tukiwa Iringa. Yaani umetukutanisha hapa, nimefurahi kama kuna watu mliona nilimkumbatia. Mama huyu ananifahamu mimi tangu nikiwa mdogo na ni fighter, alikuwa anaweza. Na yeye ndio aliyenifanya hata mimi leo kuwa hapa. Kwa hiyo wadada wenzangu, akina mama wenzangu, tusikate tamaa, tunaweza. Mimi huyu mama ananijua nikiwa binti mdogo, sijui form 1 form 2 ndo aliponiona, lakini leo anafanya vitu vya ajabu. Yaani nakupenda bure.
Ili pia darasa eh? Ukiwa umeshika mic, ukiwa karibu na speaker, ukiwa unapiga kelele, wewe ndio unatakiwa uhame, sio speaker ihame, sawa eh? Kwa hiyo ile pia ni darasa. Ulipokuwa umesimama sauti inaingiliana na hiyo speaker, kwa hiyo ukiona inapiga kelele alafu kama unaendelea kuzungumza hivyo ni hatari sana.